الله أكبر الله أكبر.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mgeni rasmi, Mheshimiwa Shehe Mkuu wa Mkoa na viongozi wote wa mkoa wa Tanga, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha pamoja hapa na kutujumuisha katika kufutari pamoja. Sisi Shirika la Bima la Taifa kama sehemu ya kurudisha kwenye jamii, tumeona ni vema kushirikiana na ndugu zetu na viongozi wa mkoa pamoja na viongozi wa BAKWATA mkoa wa Tanga kwa ajili ya kufutarisha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ikiwa sehemu ya ibada kwa ndugu zetu Waislamu, na pia katika sehemu ya kurudisha kwa jamii, pia tumeona tuwakumbuke watoto wetu, vijana wetu ambao wanapitia wakati mgumu, ambao wako katika nyumba za yatima. Kwa hiyo pamoja na kufutarisha pia tumeleta zawadi kidogo ambayo iko hapo, tumeikabidhi kwa watoto wetu. Na sisi tuna wajibu kama sehemu ya jamii kuhakikisha kwamba kile ambacho tunakipata katika jamii pia tunakirudisha, na kuhakikisha kwamba tunajenga mahusiano mazuri na Watanzania wenzetu, wanajamii wenzetu na wote ambao wana changamoto mbalimbali, ili nao pia kuwapa faraja wakati wa kufanya ibada yao ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kuhakikisha kwamba nao wana mioyo ambayo ina amani na ina furaha, na kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambavyo amekuwa mara kwa mara akituasa tuhakikishe tunadumisha upendo, tunaweka umoja na tunaongeza undugu. Na sisi tumeona tuwe sehemu ya kuhakikisha kwamba tunaweka umoja, undugu na mshikamano katika jamii yetu ya Tanzania.
Tumefarijika sana kupata hii nafasi na shehe wetu tuwie radhi, mimi na wenzangu tumekuja tumechelewa kidogo. Tumechelewa si kwa sababu tulikuwa tunafikiria kwamba hujafika muda wa kuja kufuturu. Tulikuwa tunajua muda wa kufuturu, na kwa kweli hata sisi tangu asubuhi tulikuwa tujara, kwa na sisi tumekuja kufuturu pia. Kwa hiyo tuwie radhi kwamba tumekuja muda umeenda kidogo, lakini dhamira yetu ilikuwa ni kuanza na nyinyi, na kwa kweli kimoyo moyo tulikuwa na nyinyi, lakini kimwili hatukuwepo hapa. Na hatukuwepo hapa kwa sababu tulikuwa na jambo kubwa ambalo limekuwa na historia ya mgogoro katika mkoa wetu, na tulikuwa tunajaribu kulitafutia ufumbuzi wa kudumu katika yale maeneo ya Mzizima, Kiomoni, na tuna imani kwamba tumefika mahala pazuri. La tatu, nishukuru sana bima yetu au shirika la bima la taifa kwanza kwa kuamua kuja kufuturisha hapa, na tuna imani kwamba ujio wao hapa si kwa sababu labda tumefanya vizuri sana kuwazidi mikoa mingine katika kufanya biashara na shirika la bima ya taifa. Huenda iko mikoa mingi zaidi ambayo ina wateja wengi wanaojiunga na bima kwa maana ya kusecure na kuinsure makampuni, wanainsure viwanda, wanainsure biashara, wanainsure majengo, magari, na hivyo wangeweza kwenda kwenye ile mikoa. Lakini na imani kwamba wamekuja kwa sababu ya imani. Wamekuja kwa sababu ya imani, ndio maana wakaona tuwafuturishe hapa. Na waliokuja kufuturu hapa sio lazima ambao watakuja kufanya nao biashara, lakini wana imani kwamba kupitia kwetu ambao tumeshiriki ibada hii, basi kupitia kwao tutaombea dua njema ili kazi zao pia ziweze kunyoka, ziende vizuri, na hivyo wafanikiwe katika biashara na shughuli wanazofanya kwa taifa letu. Lakini la pili, wamezingatia mahitaji ya watu wenye uhitaji muhimu, watoto wetu yatima ambao wanahitaji chakula, malazi, Wanahitaji nguo, wanahitaji maeneo, vitu vingi sana. Kwa hiyo ndio maana wameleta bidhaa hizo ambazo wameshazikabidhi za thamani ya zaidi ya milioni 4. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa sababu kwa watoto hawa ambao wataendelea kupata msaada huu na chakula hiki, basi kila mara watakapokula watashukuru. Tumshukuru Mungu kwa kutupa uhai. Tunashukuru kituo kinachotulea hapa, tunashukuru viongozi wetu wa dini, lakini pia tunamshukuru aliyetoa chakula. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu, wewe binafsi na wenzako kwenye serikali pamoja na shirika kwa ujumla, tunawashukuru sana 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 kwa msaada ambao mmeutoa hapa. La nne, nimshukuru sana shehe wetu wa mkoa kwamba ameendelea kujenga misingi ya ushirikiano. Leo hapa tumekuja kushiriki iftari. Sidhani kama kulikuwa na mtu pale getini anasimama anamuuliza wewe dini gani. Kwa hiyo watu wote hapa walioingia hakuna aliyeulizwa dini. Mwenye dini kaingia amefuturu, na asiyekuwa na dini ameingia amefuturu. Mwenye dini tofauti kafuturu, na asiyekuwa na dini kabisa kafuturu. Kwa hiyo nashukuru sana shehe wetu, umetujengea msingi mzuri, na sisi watumishi wa serikali kazi yetu inakuwa nyepesi katika ujenzi wa misingi ya umoja. Unapokuwa na viongozi wenye hekima na busara kama Mzee Ruchu, kazi yetu sio viongozi, huenda tukawa tunapata sifa, lakini kwa kweli hazistahili kuja kwetu hizo sifa. Tunastahili kwenda kwa wazee kama hawa ambao wanaongoza vyema katika kuwafanya Watanzania kuwa wamoja. Rai yangu na ombi langu, ndugu zangu, katika kipindi hiki cha mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwanza, roho ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli aipokee na ahifadhi mahala pema peponi. Lakini la pili, tuendelee kumwombea rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Amepokea kijiti, bahati nzuri amepokea kijiti kwenye serikali ambayo alikuwemo mle ndani. Kwa hiyo anajua mambo yote yaliyofanyika kwa sababu alikuwa ni sehemu ya ile serikali na anajua nini anataka kukifanya kwa miaka 5 inayokuja. Tumuunge mkono, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu ili yale yote aliyoyapanga kuyafanya ayafanye yawe makubwa zaidi kuliko yaliyofanyika katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Serikali yetu hii ni serikali ya watu wasikivu, na tunaye mama ambaye ni msikivu, tunaye mama ambaye ana huruma, lakini mama ambaye hataki mambo ya mchezo na mambo ambayo yanaweza kuwapotezea wananchi maendeleo. Kwa hiyo tunapoomba dua kwake katika utendaji wake wa kazi, na sisi tujielekeze zaidi kwenye utendaji na uwajibikaji katika kutimiza majukumu yetu, kwa maana ya kazi iendelee. Kwa hiyo alipokuwa anaelekeza kwenye kazi iendelee, maana yake alikuwa anataka wananchi walipoishia. Kama ulikuwa na shamba umelima ekari moja, kazi iendelee, maana yake ulime ekari mbili. Kama ulikuwa na biashara yako umeishia kununua gari mbili za usafirishaji, maana yake uongeze gari tatu, gari nne, gari tano ili kazi iweze kuendelea. Kama ulikuwa na mtaji wa milioni 5, maana yake uwajibike zaidi, mtaji wako ufike mpaka milioni 10, milioni 15. Kwa hiyo hiyo ndio dhana kamili ya kazi iendelee. Na sisi kwa watumishi wa umma, kama tulikuwa tunawajibika kwa kuwasikiliza wananchi mara mbili kwa wiki, maana yake kazi iendelee, tuzidishe zaidi, twende mara tatu, mara nne na kuendelea kupunguza kero ambazo zinawakabili wananchi wetu. Nataka nikuhakikishie mzee wetu shehe wa mkoa pamoja na mkurugenzi mkuu, sisi tutaendelea kuwapa ushirikiano, na ndio maana nikaja na wenzangu hapa kuonyesha umoja tulionao, lakini pia kuonyesha kwamba jambo hili tunaliunga mkono na tunasapoti jitihada ambazo mnazifanya za kuhakikisha wananchi wetu wanapata amani, wananchi wetu wanapata baraka, wananchi wetu wanaendelea kuwaombea ili hatimaye shughuli za maendeleo ya taifa letu ziweze kupatikana. Na la mwisho, shehe wetu, tunapokuwa kwenye mfungo mtukufu, tunamshukuru sana rais wetu Samia Suluhu Hassan. Yale maneno maneno ya bomba la mafuta alipo linakuja, alipo linakuja, sasa linakuja. Jumatatu iliyopita, kwa maana ya wiki hii, tulikuwa na wataalamu kutoka bomba la mafuta kuja kutuambia hatua ambayo imefikiwa. Kwa hiyo muda sio mrefu, hatua ya kwanza itakuwa ni kulipa fidia kwenye njia yote bomba litakalopita. Hatua nyingine itakayokuwepo ni kulipa fidia kwenye maeneo yote yatakayohusika na ujenzi wa makambi pamoja na ujenzi wa bandari, pamoja na ujenzi wa bandari kule Chongoleani, lakini pia na ujenzi wa matenki yatakapotumika kuhifadhi pamoja na makambi ya wafanyakazi. Kwa hiyo mradi huu baba yetu mzee wetu Mzee Ruchu ni miradi mikubwa ambayo itatengeneza ajira nyingi, lakini pia itatengeneza fursa za kibiashara kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tujipange vizuri sisi serikali na hasa viongozi wenu wa wilaya, mkoa, kata, tutahakikisha tunatenda haki kwa kuhakikisha maslahi ambayo tunaweza tukayasimamia kwenye mkoa, basi wananchi wetu waweze kufaidika na miradi hiyo. Lakini kwa wale ambao watapata biashara, iwe ya kusambaza mchanga, iwe ya kupeleka malori ya mafuta, iwe ni ya kupeleka maji, ni chakula, Iwe ni ya kujenga, itakapokuwa inahitajika kuwekewa bima. Sasa tusitafute bima zingine, tuende kwenye bima ya shirika la bima yetu la NIC. Tukifanya hivyo tutakuwa tumetenda mema, na dua ambayo tutakuwa tunaombea hapa kwa futari waliotupatia tutakuwa tumeitimiza vizuri zaidi kwa kuombea. Baada ya kusema hayo, najua sasa hivi ni muda wa tarawih, sasa na mimi kidogo najua mambo haya, niishie hapa ili watu waende kujumuika kwenye hizo shughuli na siwapoteze muda. Nawashukuru sana, Mungu awabariki na Mungu awasimamie. Asalamu alaykum.
Kwa jina naitwa Muhammad Mwenye Usale, nasomea Form 4 Arts. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii hapa, na nashukuru wadhamini waliotudhamini kutupa msaada huu hapa, na msaada huu hapa umetusaidia katika vitu mbalimbali, kwa mfano chakula na mambo mengine, kuepuka magonjwa na vitu vingine na kadhalika. Na hivyo tunapendelea taasisi nyingine kama hizi hapa zitoe msaada kwa ajili ya watu kama sisi hapa, watoto yatima. Na hivyo nashukuru watu wote walioshiriki katika mkutano huu hapa.
Tulikuwa tunaomba sisi na taasisi nyingine zijitokeze, zije fanya mambo kama hii na sisi ili mradi tufarijike kama leo ilivyokuwa.